Anajua?
Sababu hajatoka mpaka leo.
Ngoja, nani alikuwa anajua? Ipo hivi, naambieni, nawapa kodi. Mimba siku zote inatakiwa iishi tumboni miezi 9. Ikikamilika miezi 9 ndio inatakiwa ifanyaje? Itoke. Oktoba 19 tumewaweka. Si ndio hivyo? Anzia kwa sababu Oktoba 19 mpaka leo Juni 25 miezi mingapi? Mpaka leo Juni 25 miezi mingapi?
Kambi.
9 au mnadanganya?
Mdanganye.
Sasa mlitaka tuharibu mtoto mwezi wa 3?
Makofi kidogo wananchi.
Mlitaka tuharibu mwezi wa 3? Hapa ndo tulikoko tunahitaji. Leo tunavyosema Yanga kubwa, Yanga ni mwanaume, Yanga anatakiwa kupigwa makofi. Hapa leo watu mmeshuhudia waamuzi kutoka nje wamesimama kati, wanaangalia Yanga anakipepeta. Leo Yanga anabeba kikombe cha 4 mfululizo, lakini ndani ya msimu mmoja kombe la 4 tena. Watu nataka niwaambie, wao wasikiliza, Toyota Cup 1, Ngao Jamii 2, Muungano 3, NBC 4, tukienda Zanzibar kombe la 5.
Kabati zimejaa. Bwana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tuwaulize ndugu zetu, msimu umeisha, kipi umepeleka kabatini?
Medali ya kafu.
Simba msimu huu walichowini, msimu mzima kuisha, mpaka unaisha, kumkalia kimya kwenye mechi ya Yanga, hiyo ndio wamewini, huo ndio ubingwa wao. Na tena nataka niwaambie, kama kuna wana Simba watanisikia, kuna kila sababu ya kuwahoji viongozi wa Simba. Hii mechi ya viongozi au hiyo timu ni ya viongozi, ni ya mashabiki na wanachama? Kama ni ya mashabiki na wanachama, ilikuwaje leo wakae kimya mpaka saa 7 mchana ndio wanasema game ya mwisho tunamaliza na Simba na Yanga? Kwanza wamewadhulumu, wamewaibia. Hii inaonyesha wazi hii timu wanachama na mashabiki hawana haki ukitofautisha na Yanga. Yanga wakati tunasema hatuchezi, vitoto viliongea, watu wazima waliongea, wazee waliongea, viongozi waliongea, msemaji wetu alisimama
Kiume.
kiume, niko tayari kufa ila Yanga isipotee. Leo hii mmeona faida, mmeona faida, maana hatuchezi, maana tumeleta matunda.
Wao wanasema mlitaka tarehe ambayo nyinyi wenyewe mlipanga, mliamini kwamba matokeo mtapata, kwa lawama ambazo za baadhi ya mashabiki.
Ndio maana nimewaambia miezi 9 imetimia, haijatimia? Ngoja, miezi 9, miezi taratibu uko, mtajua. Sikilizani, umesikia? Umesikia? Tunauliza miezi 9 imetimia, haijatimia?
Imeshatimia.
Miezi 9 imefika, haijafika?
Fika.
Kama imefika, kulikuwa na sababu gani Yanga tushindwe kuchukua mtoto? Ninavyowaambia Simba ni wachumba zetu, ni watu ambao tunawalea sisi, wanaishi kwa mgongo wa Yanga. Kama ni rushwa naongoza Simba.
Mpaka sasa wamefungwa magoli 8.
Sikiliza brother, dabi 5 za mfululizo, dabi 5 za mfululizo, magoli 10 na ngapi?
Tuhesabu?
Magoli 10 na ngapi?
Tuhesabu?
Bwana mimi nikinukuu kauli za mashabiki wa Simba kabla ya mchezo huo, walisema Yanga pala hakuna beki wa kumkaba Eliu Mpanzu.
Haya, leo dakika ngoja taratibu, swali zuri, swali nataka niwaambie leo, amuulize Mpanzu ni mchezaji au ni parachichi ikae sokoni? Parachichi. Watu waambie Mpanzu ni mchezaji au ni parachichi ikae sokoni?
Kakutana na vyuma.
Umenielewa? Niliwaambia kuna Israel Mwenda, kuna Shadrack Boka, kuna Ibrahim Bacca, kuna Dickson Job. Huyo Mpanzu nayemsema anachezea timu gani? Anakuja kucheza na nani? Ajue kwamba juzi nimeona amefunga kwa Ken Gold. Unajua Ken Gold ni wajinga na ni wapuuzi, wakadanganya Simba kwamba Mpanzu afunge apate nguvu ya kuja tarehe 25. Vinginevyo asingefunga Mpanzu, wangegoma kwamba tuko tayari kuwapa mtoto. Wangesema mimi si ndo mwanaume niliyelea mimba. Kwani kuna mwingine aliyemtoa Malindi? Kuna mwingine aliyemtoa Malindi? Ni mimi Yanga. Sasa leo tunakuja kuzungumza quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba.
Ni vitu viwili tofauti.
Kweli kabisa.
Umenielewa? Leo tunazungumza.